Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Asalamu alaikum. Nadhani wananchi wote hapa mnanijua Kariakoo. Ndugu waziri, mwenye waziri mkuu, samani kwa kukusumbua kutuleta hapa. Tumekuja kukulilia kero zetu. Kwanza, diwani haonekani. Pili, tunaweza kaka yetu Zungu labda bunge limemzidi. Diwani hayuko kusikiliza hoja zetu. Kuna watu wataka baba. Kero! Kuna mama wataka ni kero. Waziri mkuu, naomba twende kaone duka langu ni chambu chambu, nimeshafilisika. Nalipa taka. Anakuja kuniambia store. Store inazalisha taka waziri? Store inazalisha taka? Yaani wamekuwa kero ingine. TRA sasa hivi wanatufuata mpaka nyumbani. Oh. Naomba namba yako, naomba namba ya mtu wa TRA niwarushie picha, sitaki majungu. Wakija kutufuata na kusaidia picha, gari na pesa tunazotoa. Tunanyanyasika watu wa vipodozi. Tunanyanyasika, tunakuwa kama mbwa. TRA wanatufuata nyumbani kwa nini? Nyumbani kuna ofisi? Kuna ofisi? Wanatutishia oh, tutasizi. Kwa hiyo tukadange. Tukadange. Naomba waziri mkuu, na mengi ya kukwambia, lakini hapa sio mahali kwa kumwaga mpunga. Naomba namba nije chemba. Sivyo nitahatarisha maisha yangu. Naomba nipe appointment. Appointment. Mimi ni mama Kariakoo, nimekuja Kariakoo nikiwa mdogo, nimeshia darasa la 7, nimeshauza nyumba yangu kwa haya majanga, nyumba mbili. Naomba nikupe appointment za kweli. Ukiwapeleka polisi unageuka nao. Ndio umepeleka ulaji. Mimi nikipeleka mtu polisi naambua kichaa, mara sijui nini, tumekuzoea. Sasa nataka mazoea mkate, naingia kwa waziri mkuu. Asante sana baba, karibu na kule kwetu kwenye vipodozi, tumnunulie, tumpe mama sabuni, shawa jeli, apendeze.
Nakushukuru sana. Na nataka namba pia waziri mkuu, utaipata. Nashukuru. Nashukuru. Haya, ngoja tuende hapa, aliyevaa kofia na baadaye yule mwenye t-shirt ya kijani. Alafu tarudi hapa. Biashara oye! Natambua uwepo wa Mheshimiwa Injinia Yusuf Masauni, waziri wa mambo ya ndani, pia tuko naye hapa. Kwa hiyo tuna mawaziri wanne. Haya, karibu mfanyabiashara.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi kwa upande
Weka karibu kisemeo.
mimi natokea katika biashara.
Sogeza kisemeo.
Nimesimama hapa natokea katika upande wa biashara wa vitenge.
Mfanyabiashara vitenge, sawa?
Kiukweli sisi biashara zetu za vitenge tunapitia changamoto nyingi sana sana. Yaani vitenge sasa hivi vimekuwa kama vile ni sawa sana madawa ya kulevya. Yaani havipiti kokote kule. Biashara zetu tukipitisha madukani, hatuna raha, TRA kila kona. Sasa hivi hamna kontena lolote linalopita bandarini, yote yanaenda Zambia. Hamna kontena lolote linaloshuka la kitenge katika soko letu la Kariakoo. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunataka utuambie, je, hutaki wakina mama wapendeze? Mheshimiwa Waziri, mbona kashona kitenge amependeza? Je, hao wengine hutaki Tanzania wakina mama wapendeze katika vitenge? Maana haiwezekani kama vitenge sisi tunafanya biashara tunakuwa hatuna raha. Biashara zetu tunakuwa kama vile ni sasa na wakimbizi. Hebu niambie, kama kontena linatoka hapa linaenda Zambia, lirudi tena lije liuzwe Tanzania, kweli inakuwa hamna hao Zambia hawana bandari, hawana cha nini, wanategemea hapa kwetu. Sisi biashara zetu tukafanyia kule.
Kwa kweli sisi tunaumia sana kwa hili kitu, Mheshimiwa Waziri.
Nakusikia, asante sana. Swala vitenge tumesikia. Haya mama yetu, unaweza kupanda hapo. Nenda mkaratibu biashara hizo, na kila mfanyabiashara wa kila daraja afanikiwe, na huyu mdogo afike mahali agraduate, afike biashara kati, atoke biashara kati au mfanyabiashara mkubwa. Hiyo ndio Tanzania anayoitaka Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nilipowasihi na nikachukua hatua ya mambo kadhaa, sitaki kuyasema tena hapa kwa sababu leo nataka nifungue milango, mseme lile linalowasumbua. Hata kama mtayarudia hakuna shida, semeni, timu hii iko hapa kwa ajili yenu. Nimewaambia, nataka nirudie kwa wasaidizi wangu. Watasema mnalindwa kwa kauli hii, asiathirike mtu yote kwa lolote atakalolisema. Nimewaambia watasema, watatukanyaga kanyaga, tukikanyagwa tukae tuvumilie. Hata mkinikanyaga mimi hapa nitakaa hivi hivi kimya kimya tu, nasema Nataka tujue ni nini hicho. Baada ya makubaliano juzi, wakarudi wachache sana jana, na leo wachache zaidi. Kuna nini? Lazima mna jambo. Ni matarajio yangu kwamba fursa hii ya kusema, na mimi nimekuja na serikali yote hapa na Chama cha Mapinduzi kiko hapa, kitaka kusikia ni nini hicho, ili tukifanyie kazi kwa haraka. Kutakuwa na majibu ya hapa hapa, kutakuwa na majibu ya kesho ambayo pia na hayo, kama kutakuwa na sheria na nini, sheria mnazo, tutazisimamia sheria hizo. Tunachotaka biashara ndani ya nchi ishamiri na Tanzania iwe ni kimbilio ya nchi zote 8 around kuja kufanya biashara hapa, na inawezekana. Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ameonyesha malengo. Sisi wasaidizi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba malengo yake kwenye nchi hii yanakamilika. Na ameonyesha njia kwenye biashara, lengo la kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja aliyeamua kujishughulisha lazima afanikiwe. Sisi wasaidizi lazima tusimamie hilo. Nataka nirudie kuhakikishia, kama mmeamua kufanya biashara, fanya biashara sana ili mpate faida. Na wanaofanya kilimo wafanye kilimo sana, wanaochimba madini wachimbe madini sana, wanaofanya shughuli za maliasili na utalii huko wafanye sana, kila mmoja kwa shughuli yake.